Kwa takriban miaka 20 inaaminika kuwa familia ya Eunice Gichuku imekuwa ikiandaa karamu ya Krismasi na kuwashirikisha wasiojiweza katika jamii. Familia hii ikisema hatua hii inatokana na upendo wa Mungu aliyemtoa mwana wake wa pekee kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Eunice akiwahudumia watu hawa wenye mahitaji maalum katika eneo lake amesisitiza kuwa si kwa sababu ana vingi, bali kwa upendo na kujali wasio na uwezo katika jamii.
Tunakusana hapa kwangu kila mwaka kukula Christmas. Tunakula Christmas na wao. Tunajua kukula Christmas na wao watu wanyonge, hiyo ni baraka kwa Mungu. Ninaona kupeana si vile mtu anapeana juu ako na vitu mingi, kupeana ni roho ya mtu. So ile nayo niko naye kidogo, tunagawanya na hao na wapikia, tunakula pamoja. Alafu nikipikia watoto wangu tarehe 25, ninakuwa ninajifuna sababu nimesaidia watu. Hii ni mwaka wa 20, tumefanya hii kazi 20 years. Tunaendelea, hatuta stop kuendelea kupea watu vitu. Tumemaliza 20 years now.
Mwaka huu pia akiamua kuwajumuisha akina mama wachanga wasio na waume ili kuwafunza kuwa kielelezo chema katika jamii.
Na ndio nimeona ni muhimu niite hata watu wengine wale wako na miaka kidogo, young mothers, na ndiye waone good example kutoka kwangu, ndiye wasaidie wale wako karibu na wao wengine. Wasome kutoka kwangu waende wasaidie wengine.
Aidha, amewahimiza wale waliobarikiwa kuwa na uzoefu wa kushiriki na wenye mahitaji wakati wa msimu huu wa sherehe ili kuwapa matumaini mapya, huku akiwaomba wale wanaoishi na wazee kuwatunza.
Ningetaka watu wale wako na uwezo tadhafarini, kama mtu anaweza taka katadhafari, ile kitu uko naye kidogo, gawanya na huyo mama mzee uko karibu na yeye. Kama we ni mama ameolewa mahali kuko na mama mzee, saidia huyo mama mpaka siku yake ya mwisho. Saidia huyu mama ako karibu na wewe, jirani yako, mpaka siku yake ya mwisho. Saidia yeye na kununulia nguo, kama unakula na yeye akuli, saidia yeye na kitu ya kukula, sababu saa ile unamsaidia Mungu anakubariki. Mama alikuwa na ugonjwa wa sukari kwa miaka 25, finally akapatwa na stroke. Nilikuwa nakaa na yeye hapa kwangu na nilisikia uchungu sana wakati mama aliaga. Saa hizi nafikirianga tu kama mama hako ningekuwa saa hizi niko na vitu, naenda kumsaidia namnunulia manguo, nafikirianga vile ningekuwa nafanyia mama yangu. But now juu Mungu alimuita, siwezi kusaidia yeye. So Mungu akanionyesha ni vizuri nisaidie yule mama wa rika ya mama yangu. Na ndio hiyo moyo niko nayo ya kusaidia hao mama wazee. Ndio niona at least nimegusa roho ya Mungu, na hata mama mahali yako anaona bado nasaidia watu.
Immaculate Karimi, Undugu TV.